Nyumba ya ibada kama hii huwa inabeba vitu vingi, inabeba hisia za watu, kutubu kwa watu, kumkimbilia Mola na kila jambo. Kwa hiyo poleni, poleni sana. Na bahati nzuri huyu bwana, njoo bwana, huyu bwana mzee wangu, karibu mzee hapa, njoo njoo njoo, njoo bwana mzee, njoo na mzee wangu. Huyu bwana kasema bila serikali haya mambo, jeshi lilitusaidia sana. Jeshi lilishirikiana na wananchi kuhakikisha ametoa tope. Kwa hiyo sisi tunapenda wasema kweli kama hawa, kwamba msema kweli ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Na nyie katika hizi nyumba za ibada mna kazi kubwa sana ya kuwaelimisha Watanzania na watu. Bahati mbaya wewe ni mzazi, unajua sasa hivi dunia ina mambo mengi, watu wanamsahau hata Allah, wanajua wana Allah wao mwingine, wana Mwenyezi wao Mwenyezi Mungu mwingine, lakini wa kidunia, lakini wanasahau Mwenyezi Mungu ni huyu mmoja tu ambaye ndo anatufanya wote tuwepo, tunapumua, na yeye akiitaka pumzi yake anaichukua kwa muda anaostahili yeye. Na hata haya yote haya yaliyoletwa haya ni kumshukuru Allah tena, ya ni kumshukuru kabisa, kumwambia Allah tu, tukasema matope yalijaa, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa anayaona. Wenzetu wamepotea, Mwenyezi Mungu aliona. Lakini kuna somo linatoka Hanang linakwenda nchi nzima kwamba kaeni mkiamini Mwenyezi Mungu yupo. Na mwisho serikali inajipanga kuwawekea makazi wale ambao walikuwa wamepata majeruhi na familia zao zime na nini, kuwawekea makazi. Kwa hiyo kwamba kule nyuma kuna madrasa. Ile madrasa ni elimu ya Mwenyezi Mungu. Ni elimu ya Mwenyezi Mungu ambayo tunawafundisha watoto hofu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ile madrasa inatakiwa ijengwe. Sisi tumeangalia hii, tumeona tutoe mifuko 100. Mifuko 100 ya kujenga madrasa ya kule nyuma. Mifuko 100 kujenga madrasa kule nyuma ili watoto wetu waweze kupata elimu ya Mwenyezi Mungu. Walione hili ni jambo la kupita tu. Na tukiwajenga hivyo watoto tunajenga safari ndefu ya maisha yao.